Wakorintho wa pili sura ile ya 17, sura ya 5 mstari wa 17. Wakorintho wa pili sura ya 5, Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17, neno la Mungu linasema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama nilivyosema awali, watu wa Mungu, wanadamu tulioko duniani sasa, neno la Mungu limeweza kuwa kutazama kwa namna kama ni jambo fulani la upuuzi sana, lakini tukumbushane ya kwamba maisha bila Mungu, maisha hayo ni bure. Hata uwe una mganga wa kienyeji, maisha hayo ni bure. Mungu ndiye awezaye kutuliza moyo. Mungu ndiye awezaye kuweka uzima kwenye familia na uzima ukawa wa kudumu. Hata uwe na fedha, utategemea kwenda hospitalini kutibiwa wakati wowote, lakini fedha kuna mahali hazina majibu. Fedha kuna mahali hazina majibu. Maisha ya mwanadamu yanamhitaji Mungu tu, yanahitaji Mungu tu aongoze maisha hayo.
Naam. Naam. Naam.
Ndoa bila Mungu sio ndoa. Ndoa iliyo imara inamhitaji Mungu tu, kwa sababu bila Mungu yako maisha mtakuwa mnatamani kutuonyeshana. Yuko mwingine atafanya vibaya, nao utaona njia ya kutuliza moyo ni kufanya vibaya zaidi, ndipo mahali mnafikia pabaya. Lakini neno la Mungu linatutaka tutubu, tutazame msalaba wa Yesu, tutazame maisha mapya yanayohubiriwa ambayo ni kama ni upuuzi. Maisha hayo ndiyo maisha salama kwenye maisha ya mwanadamu unayoishi leo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kiukweli kabisa, mimi mwenyewe ni shahidi wa maisha hayo. Kuna wakati ambao hatukujua neema ya Mungu vizuri, tulikuwa tukisali, huenda kama unavyosali wewe, tulisali hivyo tukisema tunasali, lakini maisha hayo ambayo tulikuwa nayo, maisha hayo ambayo nilikuwa nayo yalinifanya nisiwe na amani. Maisha yangu yakawa ni mchaka mchaka. Unaposafiri huamini kama utafika salama, kwa sababu moyo wakati wote unakimbia. Usiku ikifika unawaza, usiku tena umeingia, itakuwaje? Usiku wa leo itakuwaje? Nilikuwa na kabwa na wachawi, yani mfululizo, haijalishi umekabwa, yani ni kila siku. Ikifika tu jioni ni uhakika kukabwa, kukabwa ni uhakika. Maisha hayo ninayokuambia ni kweli na amina, yalikuwa kwenye maisha yangu mwenyewe na kuhubiria kitu ambacho ninakijua, lakini kwa sasa ni uhakika sana kuishi salama.
Naam.
Niko Isyesye hii, lakini sijui na wakati mwingine sijui kabisa kama wako wachawi Isyesye hii, kwa sababu ya ibada na namna ambazo tunazidi kuelekezwa kumcha Mungu, maombi na ibada za kila siku mara nyingi zimetuliza mioyo yetu, hata kujua kwamba yani uelewi kama kuna wachawi.
Naam.
Lakini ndugu yangu, nikushauri kutoka eneo lililopo inawezekana.
Naam.
Amua tu kutoka eneo lililopo inawezekana.
Naam.
Kuacha maisha ya dhambi inawezekana. Huenda ni marafiki tu ulionao ndio ambao wanakusukuma kuishi maisha hayo, lakini tazama moyo wako unakutuma ufanye nini. Usalama wa maisha yako ni bora kuliko marafiki 100 ulionao.
Naam.
Usalama wa maisha yako ni bora kuliko ndugu wenye fedha ulionao.
Naam.
Achana na maisha ya dhambi upate tulizo la moyo. Burudiko la kweli liko katika Mungu tu, liko katika Mungu tu.
Naam. Naam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi kwa uchache sana sisi tutakuwa tumefika mwisho hapa.
Naam.
Kwa maneno mengi au machache tutaishia hapo. Ikiwa yuko mtu yeyote ambaye atatamani kusikia habari zaidi au kujua habari zaidi za neno la Mungu, basi tunaomba tutaje namba za simu kwa maelekezo zaidi au ufafanuzi zaidi.
Naam.
Lakini kwa wakati huu tutaishia hapo, inatosha kwa maneno mengi au machache.
Naam.
Namba za simu 0719
0719
58 70
58 70
96.
96.
0719
0719
58 70 96.
58 70 96.
Lengo letu ni kwamba na wewe utoke kwenye maumivu ulionayo, utoke kwenye masumbufu ulionayo.
Naam. Naam.
Haja yetu na wewe uwe na amani, uone kuishi inawezekana, uondoke kwenye kutamani kujinyonga, uondoke kwenye kukata tamaa ya maisha.
Naam. Naam. Naam.
Maisha haya ukiwa na Mungu inawezekana, utaishi kuanzia katika kile kichache ulichonacho na hatimaye kuendelea mbele. Liko tumaini la maisha mengine, liko tumaini la usalama zaidi wa maisha yako. Nitakwenda kuomba.
Naam.
Baba, katika jina la Yesu, Mwokozi uliye kweli, Mungu wetu, tumaini na msaada, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Tumepata neema kuongea machache na ndugu zetu hawa. Ee Mungu wa milele, wewe ujuaye mioyo yetu, na sisi tulisikia kama hivi wao wanavyosikia. Iko neema katika kusikia, uko uwezo unaweza kufanya ukamtoa mmoja katika shida na masumbufu ulionayo. Mwokozi wa milele, asante kwa sababu ya wakati huu tunajiweka mikononi mwako. Amen.
Amen.